Na hiki ninachowaeleza ni kweli. Kanisa, ni marufuku mwanamke kumpanda mwanaume kichwani. Hata kama una hela, mimi sina, as long as umesema wewe ni mke wangu, tulia. Bali maagizo ya Bwana, Biblia inasema hivi, enyi wake watiini waume zenu. Neno kutii ni neno la kijeshi. Au ameokoka, hajaokoka, mchawi, mlevi, ni mchungaji, you have to obey. Na nasema kwamba mimi siwezi kumheshimu mtu, na mheshimu Bwana. No. Anasema kama kumtii Bwana, maana yake unaposhindwa kumtii mume wako, maana yake hata Bwana umeshindwa kumtii. Hili ni tatizo kwangu. Tatizo linaniambia ugali. Tatizo linakuletea what? Halo. Anainuka tu mchungaji tu from nowhere, eti kisa ni mafuta amebadilisha sauti, si nikueleze mwanangu. Hiyo ndoa yako naiona inaweza mume wako ana wanawake saba nyuma, hata wangekuwa 10 wakiachana na vuta ndani katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anasema asiwepo mtu wa kuwatenganisha watu.